Kazi mlionipatia ni ngumu sana. Sioni dalili wala matumaini ya kumpata huyo mtu. Naombeni mnirahisishie kazi.
Huoni dalili wala matumaini. Kivipi sasa? Shida yako ni kwamba unachanganya kazi na vitu ambavyo havikuhusu. Hivyo lazima uelewe, ulikuja duniani kwa sababu moja tu, na ni lazima itimie. Kitu ambacho ukijui ni kwamba mimi sitakuwa upande wako hata kidogo, kwa sababu mimi nitakosa cha kumwambia Malkia. Kwa hivyo kusudi lazima litimie.
Nimekuleta hapa kwa sababu hapa ni sehemu salama zaidi, tofauti na kule ulipokuwepo mwanzo. Kwa hiyo wewe kuwa huru. Naomba dakika moja, nakuja sasa hivi.
Hakika leo kazi yangu imekuwa nzuri sana. Nimekutana na mrembo mzuri. Mwa, wewe ni mchumba tu.
Hivi ni thamani gani ambayo anayo yule kiumbe? Huenda nikawa naishi na dhahabu pasina mimi kujua. Alafu ni kitu gani unakihitaji kwenye ulimwengu ili mradi tu kumwacha yule kijana abaki salama? Na lingine, siku nyingine nikirudi kuongea na wewe sitakuja kuongea kama hivi nilivyo, kwa sababu leo nimekuja kuongea kijamaa. Nadhani umenielewa.
Hautakaa ujue, aiza ufe ndio utajua ukweli unaouliza wewe.
Umesema umetembea vijiji vyote, hujaona dalili zozote. Mbona huyu mtu yupo hapa kwenye hichi kijiji?
Sasa kama ulijua, mbona ukuja kunisaidia? Maana mwenzako nimeshapambana sana.
Mimi nakuahidi hii kazi nitakusaidia kwa 100%.
Sawa, nitashukuru. Maana tunavyochelewa, Malkia anaweza akafanya maamuzi ambayo anaweza akatuasili wote. Nitashukuru sana kama utanisaidia.
Nipo pamoja na wewe, usijali.
Sawa, nashukuru.
Ni wewe ndugu yangu?
Kulikoni?
Wewe acha tu. Nimetaka kupigwa vimbola ushoti. Mimi nimechoka haya maisha mimi. Mimi nimechoka, nataka niende nikarudishe nguo mkuu. Mimi niendelee na maisha yangu ya kawaida.
Hii kazi ni ngumu. Tena ni ngumu sana.
Ni mwenyewe ninafanya tu, nitafanyeje? Ila imenichosha. Kusema kweli imenichosha kabisa.
Hivi mkuu yuko wapi?
Mkuu sielewi hapo alipo.
Mimi kwako mimi kupigwa na mchumba. Demu ananipiga mimi. Mimi kazi siwezi. Kama wametupa tulizi kwa uongo, mimi namrudishia vyote, mimi naenda. Mimi sio wa kuzalishwa na demu. Demu piskali kabisa wa kwenda, amenipiga, ameninyosha. We, mimi siwezi kabisa. Mimi naenda kumrudishia nguo.
Unajidanganya. Mkuu hawezi kukubali ukatoka. Eza uchague kufia kwake au tufie huku. Ni bora ufie huku.
We, nana afie kwenye uchawi? Uchawi hauna maana, uchawi hauna nguvu. Mimi naona wachawi wengine wanapiga wana faida, lakini mimi sijawahi kufaidi, napigwa tu kila siku. Mimi siwezi kufia hapa ndugu wangu. Mimi kama utabaki baki, mimi naenda kurudisha vitu vya watu. Mimi narudi mtaani. Si umenielewa? Awe. Haya maisha mimi nimeyachoka. Nani akubali kupigwa kila siku?
Nasra, nadhani umesahau kilichokuleta duniani, si ndio? Basi naomba nikukumbushe. Ulikuja duniani kwa sababu ya kufanya kafara na ulete damu ujinini. Lakini umefika hapo unafanya vitu vingine. Na kuonya. Endapo ukiendelea na hichi ambacho unakifanya duniani, kaa ukijua utawajibika.
Sawa Sonia, nimekuelewa. Ila naomba Malkia asijue.
Nimewaita hapa kwa lengo la kwenda kuongeza nguvu kwa Nasra. Kwa maana sisi ndio tuna haki ya kutawala huu ulimwengu. Maana binadamu wote inatakiwa wawe chini yetu sisi. Na kwa muda wa siku 2 tu, naomba kazi ikamilike. Kwa maana tukidelay tutakuwa tumepoteza pointi kubwa sana. Nadhani mmenielewa.
Sawa Malkia. Sijui namna gani nikuelezee, lakini nina furaha sana. Unajua, wakati wote huu alikuwa anapewa nafasi Nasra peke yake na sio mimi. Sasa nina imani hii ni nafasi yangu mimi na wewe. Maimuna, najua unanikubali sana na unaniamini. Sasa basi, tuifanye kazi ya Malkia. Endapo kama ikienda sawa, tukifika kule, nataka ukaseme kwamba ni mimi ndio nimekamilisha hiyo kazi.
Nakukubali sana Sonia. Wewe ndio umenipokea, umeniheshimisha kwa Malkia. Nakukubali sana.
Sawa. Ninataka baada ya Malkia niwe mimi. Nataka nimsaulishe kabisa Nasra, yani asikumbukwe hata kidogo na Malkia.
Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku, kichwa hakipumziki. Iwe kwa mawazo ya mchana, yani yale mapito, ama kwa yale yajayo, yani ndoto maono.